Lakini pia tunaweka vizuri ambao wako humo ndani, tunarekebisha kwa ujumla. Uchaguzi unapokuwa sahihi na matokeo yake pia yanakuwa ni sahihi. Unapochagua unazingatia kitu gani? Unapochagua jambo lolote katika maisha unazingatia nini? Hata unapoenda kusoma unauliza vijana, kwa nini umeamua kusoma kozi fulani? Anakuambia kwa sababu rafiki yangu alinishawishi nisome. Hata hajui kwa nini ameamua kusoma kozi hii. Unapokuwa na uchaguzi sahihi utapata matokeo sahihi. Fumba macho tuombe. Asante Yesu kwa neema yako. Tunapoangalia maneno haya, tupatie hekima ya kimbingu tuweze kuelewa, kwa jina la Yesu, amen. Kila mtu ana uchaguzi wake. Ukiniuliza mimi na uchaguzi wangu. Unapokuja kwenye chakula na uchaguzi wa kwangu. Unapokuja katika mavazi na uchaguzi wangu. Nikija kwenye masuala ya magari nina uchaguzi wa kwangu. Kila mtu ana uchaguzi wake. Katika umati mkubwa wa watu ambao unaweza ukawaona, wewe kijana ambaye unanisikiliza, uchaguzi wako ni upi? Kila mtu ana uchaguzi wake. Nini kipaumbele chako? Kipaumbele ni kitu ambacho kinakuwa cha kwanza. Je, unaofahamu wa kujua ni nini cha kwanza, nini kifuate baada ya hapo? Kama utashindwa kujua kipaumbele ni nini, utajikuta kitu cha pili umekifanya kuwa cha kwanza. Mara nyingi watu wengi wanashindwa hapa, iwe ni katika mahusiano, iwe ni katika masuala ya kazi, iwe ni katika masuala ya maisha kwa ujumla wake, watu wanashindwa hapa. Leo hii kuna msemo ambao unausikia watu wanasema sana katika mitandao, wanakuambia tafuta hela bwana, tafuta hela, mwanamke ni hela. Ni uongo mkubwa. Pesa sio kigezo cha kuwa na ndoa nzuri. Kuna watu wana kila kitu, wana nyumba nzuri, wana fedha, wana magari, lakini hawana amani katika familia yao. Yaani pesa na ndoa ni vitu viwili tofauti. Usije ukavichanganya hata siku moja. Mithali 18 fungu la 22 anasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Watu wanaposoma mafungu kama haya wanakimbilia kudhani ya kwamba mtu anashushiwa mke kutoka mbinguni. Nisikilize vizuri usije ukachanganyikiwa. Mungu alishaacha hizi biashara za kuchagulia watu mke au mume, alishaziacha. Aliifanya kwa Adamu ikaleta mgogoro. Mambo yalivyoharibika, Adamu anaulizwa, bwana wewe vipi? Anasema huyu mke uliyenipa. Baada ya hapo Mungu anachofanya ni hiki. Yaani hata kama ukiomba, kwa sababu kuna watu wananisikiliza hapa, uliomba sana ukaingia kwenye ndoa na hiyo ndoa imekuwa ni tatizo kubwa, badala ya kuchukua wajibu wa kwako unamkimbizia Mungu. Mungu ulinipa. Mungu anasema mimi sikumpa, ila alisukumwa na mihemko. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaelewa au unalewa. Yaani kuna saa mihemko yako ndio ilikusukuma, alafu unasingizia Mungu. Na wale ambao wanaamini ndoto akaoteshwa. Asubuhi yake akasema ni huyu huyu, ehe, kisa nimeota. Ehe, uliotaje? Nilimuomba Bwana nikamwambia kama ndiye niote mara tatu. Na akaota mara tatu. Kumbe Biblia inasema ndoto huja baada ya kazi nyingi. Iko kwenye Biblia kabisa. Wanasaikolojia wanasema unachokiwaza sana chaweza kuja usiku. Ulikuwa unawaza huyo huyo, mwisho unahitimisha ndio yeye. Alafu kuna wale wengine, bora tu muache hii tabia na nyie Bwana awasaidie. Kuna wale wengine anachukua makopo. Kopo moja ameweka Ashura, lingine Esther. Anapanda muhindi, anapanda muhindi, anasema baba yule ambaye ndiye ambaye wa kwangu huyo, muhindi wote. Ndugu yangu, ndoa sio agriculture. Usituletee experiment za agriculture kwenye ndoa. Sikiliza vizuri. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Hey, sikiliza vizuri. Kipi kinatangulia, kibali au kupata mke?
Soma hilo andiko vizuri, acha haraka. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kipi kinatangulia, kibali au mke mwema? Sasa sikiliza nikwambie, mwanaume ulioko hapa, ukiwa na mwanamke ambaye ni kimeo, hata maombi yako hayasikiwi. Najua kuna mtu ananitazama anasema, hiyo nayo inawezekana. Biblia sio mimi. Enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Sasa sikiliza, watu wanachanganya mambo hapa. Sehemu ya kutumia akili anaomba. Yaani ulishaambiwa kwamba wewe tumia akili kuishi na mkeo. Wewe kazi yako unakesha. Baba nisaidie niishi naye vizuri, nakwambia akili mwanangu tumia hapa. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Unapatapataje? Luka 11:9 anasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa Waafrika wengi wanaishia ombeni nanyi mtapewa, wanabaki hapo, hawasogei mafungo yanayofuata. Kwa hiyo unamkuta amefunga siku 21. Bwana vipi? Asema naomba ili Bwana anipe mke mwema, anipe mume mwema. Ameishia pale ombeni nanyi mtapewa. Hajui kuna sehemu inafuata, tafuteni. Na ili kutafuta lazima uwe na vigezo. Haleluya. Nimesema uwe na nini? Hebu piga picha we baba, we mama uliyeko hapa. Unakuta mtoto wako yuko nje anatafuta, anatafuta. Unamuuliza, unatafuta nini? Anakwambia dhahabu. Unaijua? Hapana. Sasa unatafuta nini? Unakuta mtu anakwambia natafuta mume, natafuta mke. Unaelewa anatakiwa aweje? Sijui. Sasa unatafuta nini? Hata hujui ambacho unakitafuta. Unaomba, unasubiri ashushwe kutoka juu mbinguni. Hashuki. Ni kazi yako kutafuta. Sikia. Kwa nini wengine walie kwenye ndoa hizo hizo? Kwa nini wengine wafurahi kwenye ndoa hizo hizo? Niliwaambia hapa kwamba lazima kuna watu wamejua kitu fulani, na jifunze kupitia makosa ya wengine ili urekebishe. Wataalamu wa sosiolojia wanakesha, wanatafuta, wanafanya tafiti. Kwa nini kuna ndoa zinakaa, kwa nini nyingine hazikai? Wanafanya tafiti za kutosha. Nilikuwa na msomo mwingine jana hapo, wako watatu walifanya tafiti, watu watatu wakafuatilia ndoa kwa miaka 17. Wakaangalia kwa nini wengine wanafanikiwa. Matokeo yao ndiyo ambayo ninawaambia vijana leo. Sio kwamba ni mambo ya kutunga, ni tafiti zilifanyika. Tujifunze kwa waliofanikiwa pia. Haleluya. Tunaangalia waliochemsha walichemsha wapi. Tunaangalia waliofanikiwa wamefanikiwa. Wote tunaangalia hivi kila mtu alifanikiwaje. Zingatia haya kwa ujumla. Na leo ndipo tunaanza sasa. Nafikiri wiki nzima huenda tutakuwa tunaangalia vigezo mbalimbali. Kuna mambo ya kuzingatia. Zingatia haya. Sikiliza dada yangu, kaka yangu, sikiliza. Usikubali kuolewa au kuoa mgeni. Acha habari ya Voda Fasta. Haraka haraka. Na ukiona mtu anakuharakisha sana, swali, anaficha nini? Sasa unasema ukisema mgeni maana yake ni nini? Sikiliza. Pata muda wa kutosha kumfahamu mtu. Acha papara. Wasanii ni wengi siku hizi. Wengi sana. Na mimi nimewaambia sitishiwi na ubebaji wa Biblia wa mtu. Kuimba kwaya, yani haitishi. Kuna watu wanaweza akaja akaimba kwaya, ana target yake. Alishakusoma akajua kabinti kanapenda dini yake, na yeye anakuja. Mchungaji akifundisha na yeye unasikia jamaa yuko pembeni hapa. Oh yes, yes, asante Yesu. Kumbe ana target. Kuwa makini sana. Usiwe na haraka. Usikubali kuwa na haraka. Na kuna kamgogoro kwenye jamii siku hizi, nafikiri kwenu huenda labda hakapo. Watu wana tabia fulani ya kila mmoja na wewe mbona umechelewa, mbona huolewi, mbona huwa anawauliza, mnawahimiza, anawahi wapi? Ana mkataba na nani?
Mambo ya kuoa na kuolewa ni asili. Yaani saa ikifika hutahimizwa. Ukiona mtu anakuhimiza sana, bado wewe mwenyewe hujaridhika. Sikia, mtu mzima sio miaka, ni ubongo. Unaweza ukashangaa mtu ana miaka ya kutosha lakini ubongo wa kitoto. Kwa hiyo hakuna haja, unawahi unakimbia wapi? Alafu unahimizwa na wewe oa. Mwingine anamuuliza kwa nini uliolewa? Anasema wazazi walinilazimisha. Sasa imekuwaje? Anasema ndio napata akili timamu. Kwa hiyo una mpango gani? Ngoja tu nikae hapa maana sijui hata ya mbele huko yatakuwaje. Hebu nikuulize swali. Unakwenda kununua gari lako zuri. Ukifika hapo kwa mtu yeyote, unakuta yule mtu pale kwenye duka la magari au showroom anakuambia hii gari ina ubora huu, masharti yake ni haya na haya. Lakini unashangaa ghafla mtu anapoingia pale akiangalia gari na uzuri wake, hataki maelezo tena ya mtu. Anasema sitaki maelezo, mimi shida yangu ni gari, nimeipenda hii hii, sina maelezo mengine. Nikuelekeze hata namna unavyopiga starter, mafuta gani natumia, oil, sitaki. Ninachotaka mimi ni gari. Anakukabidhi ufunguo, unaondoka na gari yako, unaanza kuendesha gari yako. Ghafla inakuzimikia barabarani. Inapozimika barabarani, anakuja mtu anakuuliza kuna shida gani? Anapoangalia anayejua gari, anakuambia hii gari inatupatia kiashiria ya kwamba oili ya injini ina matatizo. Anakuuliza uliweka oili gani? Unampa majibu, unamwambia nimeweka mafuta ya alizeti, nilikuta ni bei nafuu. Swali ni kwamba maandishi yanasemaje? Anasema sikuwa na muda hata wa kumsikiliza yule mtu ananielezea. Nilisikia akisema mafuta, nikajua hata alizeti ni mafuta. Sikiliza, hata kama tunajifunza habari ya uchaguzi hapa kwa ujumla wake, lakini watu wanatofautiana, na usije ukachukua mafundisho ya ndoa yoyote ukayachukua ukaanza kupractice kwenye ndoa yako bila kuyachuja yapelekane na mazingira. Mfano, wazungu wanakuambia ili umfurahishe mke wako, mchukulie, mbebee ua, mpelekee ua mwanamke wa Kiafrika. Unakuja na ua lako, mama nimekuletea. Mwanamke wa Kisukuma unamletea ua. Kwanza nakutazama hivi, huyu ametoka wapi? Unapoenda katika kuchagua, hata kama ni chakula, huwezi kula chochote, una uchaguzi wako. Dada zangu wanajua kuchagua perfume, huwezi kuchukua perfume yoyote. Mbona kwa mwenzi wa maisha unashindwa kuchagua? Tukifika hapa vijana wanauliza maswali, mchungaji, ni muda gani wa kutosha ambao unaweza ukamwelewa mtu? Jambo la kwanza kabla sijaenda mbali, inategemea mazingira mliopo. Kwa hiyo usije ukachukulia muda wa ujumla, inategemea mazingira mliopo. Kwa mfano, kuna vijana ambao wana urafiki, mmoja yuko chuoni, yuko kijijini, mwingine yuko sehemu fulani. Kuna ule umbali. Ule umbali huwezi kusema miezi 6, miezi 7. Ule umbali hautoshi kumwelewa mtu vizuri. Lakini ikiwa ni mtu ambaye mko karibu naye sana, mazingira ya kwenu ni yale ya ukaribu, mko naye kanisani, mko naye kazini, mko naye mahala fulani, ni vizuri sana kumchunguza kwa muda wa miezi 6. Wataalamu wa saikolojia wanasema huwezi kuigiza tabia zaidi ya miezi 6. Yaani kuna kakitu tu utajisahau, kataonekana ghafla. Pa. Zingatia hili tena kijana unanisikiliza, maana ambao wanalia baadhi walikosea haya. Wengine huenda walikaa muda mrefu lakini wakakosea la pili. La pili, usiogope kuuliza maswali. Sikiliza nikwambie, uchaguzi wa mwenzi wa maisha sio uchaguzi wa nguo ambayo unaweza ukainunua na ukafika ukavaa ukasema hii sitaki, sitavaa tena. Hata we kuna nguo huvai kabisa, lakini ndoa haina majaribio. Ukiingia umeingia. Zaidi sana yakikushinda, tunakuambia kaeni, yatengenezeni.
Kwa hiyo kuna maswali utayakuta yanakuja akilini. Usiogope kumuuliza mtu maswali, muulize. Dr. John Gray anasema hivi, wanandoa wengi wanaopitia magumu wanakiri walihofu kuuliza maswali ambayo majibu yake yangewasaidia kufanya maamuzi sahihi. Usiogope kumuuliza kwamba hivi ninavyokutazama hapa nimegundua kwamba kwenye mguu wako una kovu kubwa sana, lilitokana na nini? Ili akuambie wazi, risasi. Sasa umuulize ulipigwa pigwaje? Usiogope. Kuna bwana mmoja anaitwa Steve Harvey, wale vijana wanamfahamu sana, ni mchekeshaji comedian, lakini ana ujumbe mzuri sana. Aliulizwa na mtu mmoja hadharani, yuko kwenye kipindi, akamuuliza akamwambia Steve Harvey, hivi asema mume wangu ananipa kila kitu lakini sijui kazi yake. Steve Harvey akamuuliza yule dada akamwambia, unakula vizuri? Akasema ndio. Unaendesha gari zuri? Akasema ndio. Mnakaa kwenye nyumba nzuri? Akasema ndio. Hujui kazi yake? Anasema hapana. Akasema anauza madawa kulevya. Yule akashtuka akasema hapana. Akasema haiwezekani, muda wote hujui kazi yake. Na kuna jamaa wanajua kuigiza kazi. Ukimuuliza bwana unafanya kazi gani? Anasema tuko Ikulu. Ikulu. Ikulu mnafanya nini? Na ni wataalamu, akinywa chupa kwenye maji, chupa ya Kilimanjaro, yuko radhi aende bombani akaongezee, ibaki vile vile. Nakwambia haya maji ya huku sisi hatunywi. Unafanya kazi gani? Hataki kusema kazi yake. Anaficha nini? Kuna vitu lazima uulize. Uliza msimamo wa kidini ukoje mapema. Kuna watu wameingia kichwa kichwa, akamwambia utakapoingia kila mmoja atasali dini yake. Na walipoingia baada ya muda akamwambia sitaki ujinga hapa. Huna pa kwenda tena. Msimamo wa kidini ujulikane mapema. Sikia utafiti huu. Huyu bwana mmoja walifanya watu watatu ambao nimewataja muda si mrefu hapa, ndio majina yao kwa wale wanaona kwenye skrini wanaona majina yao. Hawa walifanya utafiti, hawa ni wataalamu wa saikolojia watatu. Mmoja ni David B. Lanson kama sijakosea na wengineo. Anasema hivi, ndoa ambayo wenzi wote wanaabudu pamoja ina uwezekano wa kuepuka talaka mara 2.4 zaidi ukilinganisha na ile ambayo hawaendi ibada. Maana kuna saa kuna mambo yatakuwa tofauti hapo ndani hapo, mtakumbuka Biblia. Sasa unakutana na lijamaa Bible halielewi. Unamwambia kwa mujibu wa Biblia inasema akupigae shavu hili mgeuzie na la pili. Anakwambia hayo ni kule kanisani kwenu, hapa ni jino kwa jino, jicho kwa jicho. Elewa vizuri familia ya mtu unayehitaji kuingia naye katika ndoa. Ielewe familia yao. Elewa mazingira ya wazazi wake au jamii. Baadhi ya tabia ambazo zinajionyesha katika ndoa zimerithiwa kwenye familia. Elewa hao watu wakoje, wanaongeaje, wana lugha gani, wanakulaje. Unalalamika hapa ya kwamba huyu anakunywa pombe, kumbe kwao wanapika. Na yeye ndiye alikuwa na testi kwamba yuko sawa sawa au vipi. Kwa hiyo unavyomuona anakunywa chupa mbili kwa wiki, ni Roho Mtakatifu yuko kazini, amezipunguza. Maana huenda alikuwa anakunywa kila siku. Chunguza maisha ya utotoni yalikuwaje. Dokta ametuambia hapa kuna baadhi ya tabia tunazo ukubwani, tutaenda kwa kina tutaziona, ambazo zinaathiri maisha ya ndoa. Huyu mtu ndivyo alivyokuwa. Elewa wazazi wake, alilelewa na wazazi wawili au mmoja. Lazima ujue haya. Alielelewa na mzazi mmoja yuko tofauti na ambaye amelelewa na wazazi wawili. Haya yote yakusaidie. Ikiwezekana chunguza mpaka bibi yake na babu yake, uwaelewe wakoje, ni watu ambao wakoje. Ukishaelewa yote haya yatakusaidia wewe kufanya uchaguzi sahihi. Kabla sijafunga, sikiliza hili. Hakuna binadamu mkamilifu. Kila mtu ana madhaifu, kila mtu ana ya kwake, ila tunaangalia unafuu na kile unachoweza kukibeba. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Yesu kwa somo hili. Tumeanza tu mambo muhimu ya kuangalia. Tutakapoendelea na mengine, tusaidie tuweze kuyaelewa ili vijana wafanye uchaguzi sahihi. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Ni eneo lifahamikalo kwa jina la Karatu lililopo mkoa.